Imekuwa kawaida kwa siku za hivi karibuni kusikia watu maarufu, wasanii wakirudisha kwa jamii. Wao wamekuwa wakienda kwenye vituo vya watoto yatima, wakienda mashuleni, kwenye shule walizosoma na maeneo mengine. Hii yote ni wao kuonesha kile walichokipata wanataka kugawana na jamii. Lakini hii imekuwa stori kubwa zaidi kutoka hapa barani Afrika na duniani kwa ujumla, ambapo msanii Davido amemwaga shilingi bilioni 1.4 kwa watoto yatima, namaanisha bilioni 1.14. Hii ni taarifa ambayo inapatikana kwenye akaunti yake ya Instagram. Msanii huyo mahiri kutoka nchini Nigeria, David Adedeji Adeleke maarufu kama Davido, ambaye yeye akatangaza kutoa msaada wa naira milioni 250 ambazo hizi ni sawa na shilingi bilioni 1.4 kwa pesa za hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kusaidia watoto yatima nchini Nigeria. Star huyo ambaye amevuma kwa ngoma mbalimbali ikiwa pamoja na ngoma ya Assurance Fall pamoja na If, ameandika kwamba siku chache zilizopita aliamua kuomba fedha kwa mashabiki wake kama pongezi ya siku yake ya kuzaliwa ambayo huwa anaiazimisha kila ifikapo Novemba 21 ya kila mwaka. Davido anaeleza kwamba japokuwa alianzisha jambo hilo kama masihara mtandaoni, mwitikio alioupata ulikuwa mkubwa kuliko maelezo, ambapo ndani ya siku mbili tu alipokea kiasi cha shilingi naira milioni 200 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 1.1 zilizochangwa kama pongezi tu kutoka kwa mashabiki zake pamoja na marafiki zake. Davido anasema kwamba kutokana na wema mkubwa ambao watu wameuonesha kwake, au watu mashabiki pamoja na wasanii wenzake, ameamua kwanza kuwashukuru, lakini pia ameamua kuongeza kiasi cha shilingi naira milioni 50 na kufanya idadi ya fedha zote ambazo zimepatikana kwa naira shilingi 250 ambazo hizo ndo sawa sasa na bilioni 1.4, na hizo zote sasa anazielekeza katika vituo mbalimbali vya kulelea watoto yatima huko nchini Nigeria pamoja na kuchangia katika mfuko wa Paroche Foundation. Star huyo ambaye ameimba wimbo au ana ngoma aliyofanya na Chris Brown, ngoma mbili hivi ambazo amefanya na star huyo, ameeleza kwamba ili kuweka uwazi katika matumizi ya fedha hizo, amewateua watu watano kuunda kamati maalum inayojihusisha na viongozi wa dini na watu mashuhuri kuongoza katika ugawaji wa fedha hizo au kuratibu mgao wa fedha hizo. Lakini pia amezidi kufunguka kwamba kamati hiyo itakaa chini na kuorodhesha idadi ya vituo vyote vya watoto yatima nchini humo na idadi ya watoto wanaolelewa pamoja na mahitaji yao, yani watoto hao kama yatima au wale wenye mazingira magumu, idadi yao yote inakusanywa na yeye ataipata ili ajue mahitaji yao ni yapi na kila kituo kinapata kiasi gani. Amesema kwamba kutokana na mwitikio huo alioupata, anafikiria kufanya zoezi kama hilo, yani zoezi hili liwe endelevu au analifanya kila mwaka ambapo atakuwa anachangisha fedha kutoka kwa mashabiki zake kwenda kutoa msaada kwenye vituo vya watoto yatima au watu wenye uhitaji maalum. Bila shaka suala hili limekugusa, japokuwa hapa kibongobongo watu wamekuwa wakitoa msaada kipindi cha Eid na kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, sikukuu kama Christmas, siku kama hizo, lakini haijawahi kutokea kiasi kikubwa kama hiki cha fedha kikatolewa hapa Afrika Mashariki. Mimi sijawahi kusikia. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutaendelea kuzisoma na kupitia kile ambacho umekiandika kwenye mitandao ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.